Tupo na Ali Yanga. Ali, umeitazama mchezo wa leo Real Bamako dhidi ya Young Africans, mmepata sare ya alama 1 kwa goli 1-1. Kwanza ni mchezo ulikuwa namna gani, na je, kuna shida yoyote kwa Young Africans kwa sababu nature ya magoli ambayo mnafungwa ni yale yale karibia kwenye michezo miwili ya kombe la shirikisho barani Afrika?
Kwanza jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kupata pointi moja ugenini. Umeona na mechi imemalizika salama. Tunajiandaa na mechi inayokuja. Yote kwa yote tunamshukuru Mwenyezi Mungu.
Matumaini bado yapo kwa sababu ukiangalia kuna michezo mingine wengine wamepoteza huko Mazembe kule, mchezo wake unaweza usiuhesabia sana. US Monastir ameshaonyesha kuwa ndio giant kwenye group, anashinda mpaka ugenini.
Wenyewe nakwambia ukishindwa kujiandaa ujiandae kushindwa. Sawa. Mazembe kashindwa kujiandaa. Kwa hiyo usishangae na mimi pointi tatu nikaenda kuzichukua tena za Mazembe. Yaani mimi nakutana na Mazembe tayari nishajihakikishia kwamba mimi nishapiga kama miguu yote au mguu mmoja. Yaani nakuwa na uhakika kwa sababu huyu Real Bamako anakuja hapa nyumbani. Kama amecheza vile nyumbani kwake, nina uhakika kupata pointi tatu kwa Mkapa.
Nipe comment kuhusiana na nature ya magoli ambayo mnafungwa kwenye kombe la shirikisho, kwa sababu mchezo dhidi ya US Monastir ya magoli mawili ilikuwa ni set pieces pamoja na kona. Mchezo wa leo pia ni goli la kona, ni nature ya mipira ile ile. Nini shida hasa kwa ulivyotazama mchezo, ni mabeki au mwalimu mwenyewe?
Hii mipira timu yote inaweza kuadhibiwa kwa sababu hata mimi mwenyewe nakumbuka kuna timu tunashaziadhibu mipira hivi. Faulo, kona, ni mipira ambayo kwamba sio kwa Yanga tu peke yake. Timu yote ukitumia hiyo chance vizuri unaiadhibu. Kwa hiyo kama ni swala la kiufundi najua technical bench litajua namna ya kusolve haya magoli. Nimeona kweli magoli mawili sijui mangapi tumefungwa kwenye hii michuano, lakini ni nafasi. Unajua siku zote ukiwa unaangalia ule mpira jinsi unavyopigwa, kuna mtu ambaye anakuwa anaangalia mpigaji na mpigaji anamwangalia huyu kwamba huyu ninamwataki mtu fulani au kute mpira. Kwa hiyo akipishana nao kidogo na kwa mpira unapita, au akiupata ndio hivyo unakuta tayari kamba. Ni mipira ambayo kwamba timu yote inaweza kuadhibiwa mipira namna hii.
Tumetazama mpira hapa wote. Kipindi Stephane Aziz Ki ameingia alikuwa kama vile anaruzi sana mipira, anapoteza, anatoa pasi mbovu. Kwa hiyo ulivyotazama dakika zote 90, umeridhishwa na kiwango cha Stephane Aziz Ki kwenye mchezo wa leo?
Kwenye kupoteza mipira kila mchezaji alikuwa anapoteza mipira, unajua? Yaani hii ipo, sio kwamba kila mchezaji kwamba mpira anaopata au upeleke vile anavyotaka yeye, inatokea tu kwamba unataka kutoa pasi. Yaani ni ile kwamba kiuchezaji, yani unaweza ukakuta tu unampasia adui. Yaani ndio jinsi ulivyo, huwezi kuwa hivyo muda wote uko vizuri, hapana. Leo kidogo mechi ilikuwa imemkataa Aziz Ki, umeona? Ukweli ni huo kwamba mechi ilikuwa imemkataa, lakini yeye ni binadamu, unajua sio roboti ile kwamba unalituma tu kwamba nataka ukafanye hivi, nataka ukafanye hivi, hapana. Kama ingekuwa tunamtuma basi tungemwambia tu bwana nenda kafunge magoli matatu. Lakini ni mchezaji ambaye inategemea ameamka vipi leo, lakini yote kwa yote tuna uhakika kwamba mechi ijayo tutajiandaa vizuri, tutatumia nafasi ambazo tumezitengeneza leo, tumeshindwa kuzitumia, umeona? Tutazitumia vizuri tupate pointi tatu nyumbani.
Fiston Mayele amerejea kwenye nyavu baada ya mechi kadhaa za ligi kuu pamoja na kombe la shirikisho. Leo amerejea kwenye nyavu. Nyinyi kama wananchi, furaha kiasi gani kwa Fiston Mayele kufunga kwenye michuano mikubwa barani Afrika?
Ya, tuna furaha sana kwa sababu Fiston Mayele mechi nyingi sana hajafunga, mpaka ilifikia kipindi tunataka kumsahau. Unaona? Leo amekuja amefunga, atajiendelea hivyo hivyo, akipata chance na fursa za kufunga, naomba kwa Mwenyezi Mungu afunge hivyo hivyo, kwa sababu swala la kutetema Mayele inakuwa ni swala kwamba la dunia mzima. Watu wengi sana na miss Mayele ateteme, kwa sababu hata wao ndugu zetu wenyewe tukipita mitaani hajafunga, hata kama tumeshinda hajafunga Mayele, hajafunga Mayele. Kwa hiyo na wao kumbe inawanogea Mayele kufunga. Kwa hiyo tunaomba endelee hivi hivi kufunga ili na wao waendelee kufurahi.
Ukutana mtu anasema Mamadou Doumbia bana ni usajili ambao Young Africans mmepigwa kwa sababu hajacheza mchezo wote, walitegemea mipira ya kichwa, labda Doumbia ndio angekuwa msaidizi.
Hapana, hayo ni maneno ya kishabiki. Unajua si mashabiki kila mmoja na maono yake kwenye timu. Unajua anaweza akasema kwamba tumepigwa, lakini mwisho wa siku akaja hapa akaja kuwaka kama Lomolisa, ukabaki kwa bandage mdomoni ukashindwa la kuongea. Ni mchezaji, ni sisi ukiangalia namna jinsi Nabi anavyocheza, anavyotumia mifumo yake, hakuna mchezaji ambaye anakuja moja kwa moja na kuingia kwenye mfumo. Lazima aje taratibu taratibu, baadaye anakuja na cover kwenye mfumo, ana perform vizuri.
Bana, mimi nikushukuru sana brother.
Unajua? Haya, asante.
Kwa kuweza kufika kwa wingi leo katika kiwanja cha Kaunda kushuhudia mchezo huu ambao mfululizo za kuonesha kwa kutumia screen hii kubwa chini ya udhamini wa wadhamini wetu katika mashindano haya ya kimataifa haya. Wamefika kwa wingi, wameishangilia timu yao kwa dakika zote 90 na kila aliyeweza kusoma dua na sala alihakikisha anasoma kwa ajili ya kuhakikisha tunapata matokeo haya. Lakini niwaambie tu safari inaendelea. Tarehe 8 tunakuja kucheza kwa uwanja wa Mkapa na hawa hawa Real Bamako. Tufike kwa wingi kama tulivyofika siku ya TP Mazembe. Najua itakuwa ni katikati ya wiki, lakini tujitahidi tuweze kufika kwa wingi, tuujaze uwanja na pasi na shaka, pasi na hofu.
Kwa timu yao hii, kwa uwezo wa wachezaji wetu, kwa utaalamu na uwezo wa benchi letu la ufundi, lakini kwa mipango ambayo sisi viongozi wao tumejipanga, tutasonga mbele, matokeo tutayapata katika uwanja wa Mkapa, wafike kwa wingi.
Mayele leo amefanya jambo kubwa sana, amewatetemesha wananchi wa Mali na kuwapa furaha kubwa mashabiki wa Young Africa waliokuja hapa. Mnakuwa proud kiasi gani kuwa na wachezaji kama hawa? Tumeona sababu ambayo amefanya Nabi ya kumtoa baada ya kuumia Aucho na kuingia Ziki, pia amefanya wonders, ametulia na utulivu mkubwa. Nyinyi viongozi mnakuwa proud kiasi gani na wachezaji hawa?
Sio tu Mayele, mimi nawasifu na kuwapongeza wachezaji wetu wote shiriki leo katika mchezo huu, waliokuwepo uwanjani, waliocheza, waliokuwepo bench. Uliona alikuwa anahakikisha kuwahamasisha wenzake kwamba matokeo yanapatikana. Kwa hiyo unaona ni psychologically timu iko tayari, wachezaji wameelewa majukumu yao ambayo wanatakiwa kufanya, lakini ni usajili ambao tuliufanya kuhakikisha tunasajili wachezaji ambao wana uwezo, wachezaji ambao wanaweza kutupatia matokeo, lakini wachezaji ambao wana uzoefu katika ngazi mbalimbali za kimataifa. Ndio maana tunaona matunda katika matokeo ambayo tunayapata.
Yes, Vice, tunafahamu kwamba mchezo wa mpira wa miguu ni mchezo unaokumbwa na hisia nyingi sana. Pengine kwa matokeo haya ya sare ugenini yanaongeza presha ama kupunguza presha kwa uongozi kuelekea kwenye timu?
No, sisi regardless ya matokeo ya nyumbani ya ugenini, kila mechi ambayo tunakuwa nayo mbele yetu tunaipa uzito sawa kuhakikisha tunaondoka na ushindi. Kwa hiyo ya Mali ameshamaliza. Tulipotoka Tunisia niliwaambia wanayanga kwamba wasiwe na wasiwasi, tunakuja kuanza nyumbani na Mazembe, na kilichotokea walikiona. Leo vile vile niwahakikishie kwamba ya Mali amemaliza. Sasa tunayo ya Dar es Salaam pale uwanja wa kwa Mkapa. Wasiwe na hofu, wawe na amani, tutapata matokeo mazuri uwanja wa nyumbani.
Sawa, Vice, asante.
Asanteni sana. Au kuondoka tena? Ndio mpira. Ukiangalia Mazembe nao wamefunga goli la pili dakika za 90. Kwa hiyo mpira unahitaji concentration dakika zote 90 na zile za nyongeza. Ni makosa ambayo yanatokea, lakini ni matokeo ambayo tunayachukua, na naamini mwalimu atarudi kufanyia kazi kiwanjani na timu yake ili tujipange kuhakikisha hayajirejei na hayaendelei na hatimaye kuweza kuchukua pointi tatu popote pale tunapokwenda kucheza mashindano haya.
Unakiri kwa asilimia zaidi ya 100 michezo ya ugenini kupata alama tatu ni ngumu kuliko michezo ya ndani?
Michezo ya CAF kupata alama tatu ugenini sio jambo rahisi, lakini kuondoka na point mahali kama Mali, kuna factors nyingi. Mfano hali ya hewa ya Mali leo ilikuwa karibia degrees 37, ambapo katika mazingira ya Tanzania tumezoea inakuwa ni katika 32 mpaka 34. Kwenda kucheza katika jua kali kama lile, hali ya hewa ambayo ina joto kali, pumzi nzito. Umeona hata mwamuzi kipindi cha pili aliweza kuweka water break kwa sababu ya hali ilivyokuwa inazidi kwenda na muda ulivyokuwa unazidi kwenda, ilivyokuwa hali ngumu. Kwa hiyo ni mazingira ambayo mimi nawapongeza wachezaji wetu kwa kupambana dakika zote 90 na zilizoongezwa kuweza kuhakikisha hatupotezi.